Ikiwa leo ni Kariakoo Derby kati ya Simba na Yanga, inakumbukwa vyema Simba waligoma kuzungumza na waandishi wa habari kisa GSM kuonekana katika mabango ya udhamini, ikiwa bado hawajafikia mwafaka wa udhamini huo wa GSM. Mchambuzi wa soka Oscar Oscar pamoja na mtangazaji wa EFM katika kipindi cha Sport HQ amepata bahati ya kuchambua sakata hilo kwa jumbe mbalimbali. Oscar Oscar ameanza kwa kuandika hivi: tunaomba Mo utoe bilioni 2 kwenye zile bilioni 20 zetu, kisha uwe mdhamini mwenza wa tatu ili wao wavae Mo 29. Inakumbukwa vyema Mo 29 ni sabuni, alituambia Mo. Oscar Oscar hakuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka: Simba hatuna timu ya kushindana na Yanga msimu huu, ndio maana tunatengeneza publicity mapema. Hakuishia hapo, akaendelea Oscar Oscar na ujumbe mwingine unasomeka hivi: nasikia mpaka nyavu za magoli zote zimeandikwa GSM, sasa mtasusa hadi kufunga. Oscar hakuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi: Simba ya msimu huu ikiyaona mabango ya GSM wanatetemeka, utadhani wamemwona Mayele. Oscar Oscar hakuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi: Simba ni kubwa kuliko kitu chochote kwenye mpira huu wa Tanzania. Oscar Oscar hakuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine, na safari hii ameweka picha ya Barbara na ujumbe ukasomeka hivi: ukimsomesha mtoto wa kike umesomesha mpira wa Tanzania. Hakuishia hapo hapo, Oscar Oscar akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka TFF ya mchongo. Hakuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine anasema TFF chupli chupli. Hakuishia hapo, akaweka safari hii tena picha ya Barbara alafu akasema rais wa TFF. Hakuishia hapo, Oscar Oscar akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi: siku Barbara Gonzalez akigombea urais wa TFF, mimi nitakaa kando na kuwa campaign manager wake. Je, una mtazamo gani kwa hiki alichokichambua Oscar Oscar juu ya Simba kugomea logo ya GSM kuonekana katika mabango?